The year 2010 proved to be Millicent's toughest year, a year that she lives to remember. Despite going through disrespect from the husband, something else was emerging. A strange thing indeed. Something that affected her health worse, and this was a big blow to Millicent.
Mi husema hiyo ilikuwa mwaka wangu wa uzito sana katika maisha yangu. Mtoto wa pili alikufa na miaka 4, na ndio nimepata huu mtoto mwingine, huu msichana, na ndio hiyo mwaka nimeanza kutoa discharge. Na mzee alijua, ni mtu mwenye ananishindia 10 years, unaona. Kwa hivyo mi najua pengine alikuwa na knowledge, unaona. Ama maybe angeniambia twende hospitalini, tungeenda, unaona. Lakini the moment tulikuwa tunaona naye natoa hizo discharge, akasema hapana, mi sitaki kuswim, mimi nataka bibi wa kulala naye. Ilikuwa ngumu sana kwa sababu wakati mtoto wangu aliaga, walisema mimi ndio nimeua mtoto, ambapo ilikuwa kitu ngumu sana. Mtoto amekufia huku Nairobi na una need kupeleka mwili nyumbani na hauna support. Kitu ya kwanza bwanako venye amesikia mtoto ameaga, amefunga virago, amefunga safari, ameenda kwingine. Shemeji yangu, ndugu ya bwanangu mwenye nilikuwa najua juu sasa hata nikipata bwanangu nilimtoa kwa shemeji yangu, akasema ati ananijua vizuri sana, lakini alianza kusema matanga ifanyiwe kwake, tusifanyie kwa hii nyumba yangu, kwa sababu already alikuwa ashajua amepata msichana mwingine mwenye atakaa kwa hiyo nyumba. Ilikuwa mwaka wangu ngumu sana kwa sababu kukua kama mama, mtoto hajagonjeka, ni mtoto tu ulikuwa naye asubuhi, unaongea na mtoto wako vizuri, msichana anaongea, hata huyu mwingine akilia ana imitate aka kadogo. Sa sikuwa najua mtoto wangu ataaga. Nikafaulu kupata, nilikuwa naenda kwa zile nyumba za watu wenye nilikuwa nafulia, naambia tafadhali saidieni tu. Nikafaulu kuchanga pesa, nikachukua kaka gari kadogo, nikapeleka mwili ushago, tukazika. Nikatoka huko, nikakuja Nairobi. Na kwa sababu ya ile matusi nilikuwa nimeambiwa, nilijipatia stigma for 6 years. Natoa discharge, sina pads, nilikuwa natoa hii t-shirt, nikivaa t-shirt nitoe, hiyo ndio nitatumia. Sasa hata utapata tu natembea na kumbe hii t-shirt nimeikunja vizuri, nimejiwekea. Most of the time kupata chakula ilikuwa ni shida sana. Hata mahali pa kulala ilikuwa ni shida nikiwa nao watoto wangu. Kuna wakati hata ukijana ilibidi akue chokora, unaona. Ninashukuru Mungu. Hata mtoto wangu by then, kuna wakati mtoto wangu kijana hakuenda shule kwa term 2. Wakati maisha ilikuwa ngumu kabisa, mamangu alikuwa ashaenda nyumbani. Nikasema hata kama mbaya mbaya, juu kwenye mamangu ameolewa pia hatukuwa tunapendwa, kwa hivyo singepeleka huko watoto wangu. Lakini vile maisha ilikuwa ngumu kabisa, nikabeba watoto nikaweka kwa gari, nikaambia mtu uambie mamangu aende achukue watoto sokoni Mbale. Na mimi nikaenda kazi ya nyumba. Na si kuenda kazi ya nyumba ati juu naenda kazi, nilienda kazi ya kuishi kwa sababu sikuwa na mahali pa kuishi. Sasa nilikuwa natafuta mahali pa kukaa. Kazi ilikuwa hapa Kasarani. Nikafanya kazi yangu vizuri, huyo mama akawa ana appreciate. Sasa hapo ndio nili open up. Nilienda kazi 2015, 2016 ndio nika open up. Nikamwambia nimekuwa nikiona, nilimuuliza kwanza, mtu akiona hivi, mtu akiona discharge nini inamaanisha nini? Akaniambia inaweza kuwa infection. Nikamwambia nimekuwa nikitoa discharge, sasa hii ni mwaka wa 6, lakini kwa hii mwaka wa 6 nimeanza kutoa clot ya damu usiku. Unaona, nikienda kwa John natoa clot ya damu. Akaniambia hiyo inaweza kuwa cancer ama infection, but uenda hospitali. Kesho yake akaniamsha mapema, kanipush, nikaenda hospitali, akanipea pesa. Nikaenda hospitali ya kwanza nikaangaliwa, wakasema hii ni infection. Lakini sasa unajua wamepima mkojo peke yake, sijafanyiwa screening ama pap smear, unaona. Lazima uangaliwe zaidi. Sasa nikaangaliwa wakasema hiyo ni infection. Nikakupewa dawa, nikatuma dawa ninunue. Mdozi wangu akaninunulia dawa but hazikufanya. Nikaenda kwa ile hospitali, wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa, kuna hospitali nilimpeleka akadungwa shindano saa 1 na saa 3 mtoto akawa ameaga. Nikaenda kwa hiyo hospitali kwa hapa Korogocho. Nikaangaliwa, kuangaliwa akaconfirm, wakaniambia since ilikuwa screening, akaniambia I'm sorry, kuna cervical cancer stage 4.